Hello ndugu mtazamaji, karibu kwenye chaneli yangu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na maisha Ulaya. Yeah, so kama unavyoona leo nipo kwenye hili eneo, kama unavyoliona eneo lenyewe limetulia. Ukiangalia hapo ni ofisi, tasema ni ofisi au ni jengo ambalo tunalitumia mara kwa mara kwa ajili ya kuja kufanya mahitaji yetu, na mahitaji yenyewe ni kuja kufua nguo. So guys, leo nataka tujifunze kuhusiana na maisha ya Ulaya, namna gani ambavyo tunavyotumika tofauti na maisha ya nyumbani. So kama nilivyokuambia kwamba eneo limetulia, lina mandhari mazuri, na hapa kuna baadhi ya eneo maduka tofauti tofauti ambayo wanauza bidhaa tofauti tofauti. Kwa mfano vitu vingi tu ambavyo vingine ni vya nyumbani, lakini mimi lengo langu nilokuja hapa ni kuja kufua nguo zangu. Kuna mjengo mmoja ambao uko pale mbele. So moja kwa moja na kuchukua ndugu mtazamaji na kupeleka ndani ya jengo lenyewe ambao ni husika kwa ajili ya kwenda kukuonyesha kile ambacho nilichokusudia kukufunza ndugu mtazamaji kwa siku ya leo. So moja kwa moja tukielekea upande wa ndani, kama unavyoona hapo, huo ndo mlango moja kwa moja nazama mjengoni kama hivyo. So haya ndo mazingira ya ndani hivyo. Sasa moja kwa moja na kuonyesha mtazamaji kwamba haya ndo mashilingi ambayo tutakayofanyia malipo leo kwa tutaitumia ile mashine kufulia nguo, lakini na malipo tutafanyia hayo mashilingi ambayo ninakuonyesha kama unavyoona, hizo ndo shilingi ambazo tunazozitumia sisi kwa ajili ya kufanyia malipo. Na hizi mashine hazina tofauti na yale madubu ambayo ya nyumbani. Kwa hiyo tunatumia mashilingi kama hayo kwa sababu mashine za Mchina. Kwa hiyo mara nyingi sana malipo yake huwa unafanyia kupitia hayo mashilingi. Na ndugu mtazamaji, nitakuonyesha namna gani ambavyo tunavyofanya malipo kwenye hiyo mashine, namna unavyolipia na namna ambavyo nguo zako zinafuliwa na mashine mpaka zikatakata na zikawa safi. Nitakuonyesha. So guys, tuende tukaangalie. So hizi ndo mashine kama unavyoziona, hizo ni zile mashine kubwa kubwa kama una nguo nyingi au kuna yale mashuka. Unaona kama una mashuka, una nguo nyingi, unakuwa unaziweka hapo ili kuepusha gharama kutumia mashine mbili au tatu. Ya size ndo bei zake hizo mashine. Hizi ni zile mashine za size ya kati kama unavyoona hapo na kuonyesha ni senti 6 na ushare tuseme, unaona hapo hivyo hivyo, kwa sababu unaweza kukuta ni kama mashine 7 au 8 zipo hapo na bei yake ni moja. Alafu kuna hizi nyingine za size ya baada zile kubwa, alafu kuna zile za size ya kati, alafu kuna hizi ndogo, hizo ni dola ni senti 4. Alafu kuna hizi nyingine ndogo kabisa ni senti 3, na hizo pia hivyo hivyo ni ndogo senti 3. Alafu kuna hizi nyingine nyeupe nyeupe kama unavyoziona hapo, nitakuonyesha hapo ni senti 2 kama unavyoona pale imeandika, lakini hilo imefunga nikafunga. So ndugu mtazamaji, hivyo ndio ambavyo tunavyolipia mashine, tunafanya malipo. Na kadri unavyoweka hizo shilingi hapo, unaona hapo kuna namba zinapungua, ilikuwa 22 25, alafu inapungua inakuwa 200. Unaona kwa zinakuwa ile idadi inakuwa inapungua. Unaona hapo unaweka idadi ya kule inapungua. Kwa hiyo ukishamaliza hapo kufanya malipo, kuna sehemu nyingine hapa kama unavyoona hapo kuna vitaa vinawaka hapo, unakuwa unagusa hapo, inakuwa kuna kibata ni kama cha kijani hapo, unakuwa unakigusa afu hapo tena unaweka kile kiwango ambacho wewe unataka nguo yako itumie maji, yani hiyo mashine itumie maji gani, maji ya moto kabisa au maji ya saizi ya kati au maji ya baridi, unakuwa unafanya. So hapo kidogo mashine ilikuwa imezingua ndugu mtazamaji, lakini nikuonyeshe hivyo ndo vibatani ambavyo kama unavyoviona hapo ya hivyo. Kwa hiyo mashine ilikuwa imezingua kidogo pale, kamuita mhudumu akawa amekuja kunisaidia kwa sababu nilikuwa nalipia, lakini mashine haifanyi kazi. So moja kwa moja nimesubiri subiri kama dakika ngapi hapo, mashine naona kuwa imesimama. Kwa hiyo nachukua hicho kikapu au hicho kilifti cha nini hapo kwa ajili ya kwenda kutoa nguo zangu na kuzihamishia kwenye mashine nyingine. Ya ndugu mtazamaji, Ni kuombe tu usahau kusubscribe, kwenye kulike na kushare kwenye channel yangu ili kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na haya maisha ya Ulaya. Labda ikatokea siku moja na umefika, lakini ili uweze kujua wapi pa kuanzia. Najua kuna watu wanaishi wapo nyumbani, lakini wanaishi maisha kama haya, lakini still bado kuna baadhi ya tofauti ndogo ndogo ambazo unaweza kukabiliana nazo kwenye maisha. Usijui kipi cha kufanya, lakini naamini kwa hichi ambacho unachokitazama leo kinaweza kukusaidia kwa sehemu fulani. So kuna kitu ambacho nimeenda pale kwenye mashine, lakini kuna mfuko wangu ambao nilikuwa nimeweka pembeni pale kwenye sehemu pa kusubiria. Ya hapo ni sehemu ambapo ukishaweka nguo zako kwenye mashine unakuja hapo unasubiria kwa muda kadhaa, kwa sababu inachukua kama dakika ngapi, 30, muda mwingine 25, kuna unasubiria pale. Sasa nimeenda nimechukua vitu vyangu pale, naelekea kwenye mashine kwa ajili ya kutoa nguo zangu kwenye mashine, kwa sababu mashine ishafua, imemaliza kazi yake. Sasa mimi ni kuchukua na kuhamisha kwenye sehemu ya pili. Hapo sehemu ya kwanza inakuwa nimemaliza kazi yake. So kama unavyoona hapo, hiyo mashine inakuwa inafua, ishafua, inanyonya ule unyevunyevu kidogo, zile nguo zinakuwa kama zina ubaridi ubaridi fulani, zinakuwa kama zina unyevunyevu ule. Kwa lakini zinakuwa hazijakauka kabisa. Kwa hiyo inabidi uzichukue uzipeleke sehemu nyingine. Kama unavyoona hapo kuna kidumu ambapo kina hicho kidumu unachokiona hapo kina sabuni ya maji, alafu kuna kipaketi hapo kina sabuni ya unga, alafu kuna kipaketi kingine kina kama vikaratasi karatasi ndani kama unavyoona hapa naviweka kwenye nini. Kile kikaratasi kinakuwa kina kama vininio vikaratasi fulani vinakuwa ni kama perfume unakuwa unaviweka wakati mashine inakausha pembe. Mashine unakuwa vile vikaratasi unaviweka pale, ile joto linavyokuwa lina nini mule ndani, ile perfume inakuwa inatoka afu inaingia kwenye zile nguo, ukija kuvaa inakuwa inanukia smart. Ya hivyo ndio mtazamaji. So hapo nachukua nguo nazitoa kwenye mashine naziweka humo ndani kwa ajili ya kuzipeleka kwenye hatua ya pili ambayo ni hatua ya mwisho. Kama unavyoona hapo nakagua usafi, zimetakata vizuri, zipo vizuri. So hapo nazichukua nazitoa na ziweka humo ndani kwenye hicho kininio kwenye wanakiita car seat huko kwa maisha Marekani. Unaona? So hapo nimemaliza kuzitoa nguo zangu na nazichukua nazipeleka kwenye upande wa pili kwa ajili ya kwenda kuzikausha, na zinakauka kama nguo ambavyo kama vile tunavyojua nguo ukiweka juani inakauka, na hii mashine inakausha hivyo hivyo. Na pia mashine kwenye matumizi yake inabidi uweke kile kiwango ambacho ni kiwango cha usawa. Ile joto inabidi ulibalance mle ndani, kuna sehemu pale unakuwa una option pale kwa nakuuliza nguo unataka uweke juu joto la hali ya juu au unataka uweke size ya kati, kwa sababu kuna nguo nyingine zinakuwa ni nzito nzito kama nini zile saa, inategemea na joto ambalo utakaotumia hapo. Sasa kwa nguo inabidi uweke joto la size ya kati. So nitakuonyesha ndugu mtazamaji. So hizo ndo mashine ambazo ni za kukaushia. Kama unavyoona kuna watu wengine hapo nguo za wameka humu ndani zinakuwa zinazunguka tu kama hivyo, unaona ni kawaida inazunguka tu, lakini kuna procedure humu ndani inakuwa inafanyika kuweza kuzikaushia zile nguo na mpaka zikakauka na zikawa shwari kabisa na kwa ajili ya kuvaa muda huo huo. Unaona, sasa nimejaribu kuangalia angalia mashine gani ambayo itanifaa kuweza kukausha nguo zangu. So nikaona kwamba hii ndo inanifaa, pia ni kubwa, ina space nzuri kwa ajili ya nguo zangu. So sasa nafanya maandalizi, nazichukua nguo zangu kwa ajili ya kuziweka ndani ya mashine. So kama unavyoona hiyo ndo mashine, unakuwa unafungua kama hivyo, unachukua unaweka humo ndani. Ukishamaliza kuweka unafunga mashine. Ukishamaliza kufunga mashine, sasa unaingia tena kwenye malipo, unalipia. Ukishalipia ndo mashine inaanza kufanya kazi, na utasubiria kwa muda wa dakika 25 au chini ya hapo, inategemea na nguo zako. Kama ni nyingi, utakuwa unalipia hela ya ule ambao wewe unautaka nguo zako ziweze kukauka. So kama unavyoona hapo sasa, nazichukua naziweka kwenye mashine. Unaona, unazirusha huko ndani. Mashine ni kubwa hiyo. Ya unazichukua hapo kama unavyoona, unazichukua moja moja, sababu hapo inabidi uangalie usije ukaziangusha tena ikawa ni mambo mengine. Kwa unazichukua unaziweka kama hivyo ndani humo, ukishaweka humo ndani na unachukua tena hapo unafunga kama hivyo. Ukishafunga sasa, tunaingia sasa kwenye malipo. Unaona, na malipo kama nilivyokuambia kwamba hatutumii hela ya makaratasi, tunatumia macoin, wenyewe anaita macoin kama unavyoona hapo. Hayo hapo unaona ya makwaras, wazungu wenyewe wanaita makwaras. Ya hayo ndio yanayotumika kufanyia malipo. Unajua Mchina mjanja sana, hataki mambo mengi. Najua akiweka makaratasi humo ndani rahisi mtu huyo kuingiwa na tamaa kuvunja. Sasa ndio maana anatumia mashilingi. Kwa kule nyumbani pia, kwa sehemu za nchi za nyumbani pia wanatumia sana haya mavitu kwa ibia watu haya. Hayafai yale madubu, unakuta mtu anafanya kazi ila yake na kuja kuishia kwenye dubu. Ndio maana kitu kama hicho. Sasa hapo unaweza ukaona hela yako keshi, lakini inabidi ukaichenjie iwe mashilingi uje kulipia hivyo, ili uweze kufanya malipo, mashine iweze kufanya kazi. So ndugu mtazamaji, nadhani utakuwa umejifunza mambo mengi hapo. Ya pia bado tunaendelea na process, lakini nakukumbusha tu ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. So kama unavyoona hapo, kila utakavyoweka hela yako hapo, kuna hapo chini kuna namba zinapungua. Zikishapungua, ukishamaliza malipo inakuambia select hapo. Ukisha select hapo sasa ndo mashine inakuwa inafanya, inakuwa inaanza kuzunguka, unaona. Kwa hiyo nikiendelea na kufanya malipo, naweka hapo kama unavyoona, unaona, unaweka hapo. Kama labda mashine itakuwa imezingua au kibubu kimejaa cha huko ndani, kuna hivyo vidude hapo unakuwa unagusa hivi, au ukiona unaweka afu namba kuna zipungue, unakuwa unagusa hapo, ile hela yako inakuwa inatoka, afu ndani kuna space unaweka tena, lakini ya kitu kama hicho unaona. Sasa hapo nimemaliza malipo, unaona mashine imeanza kufanya kazi, unaona. Sasa hapo natakiwa ni balance ni kiwango gani ambacho cha joto ninachotakiwa kukaushia nguo zangu. Sasa hapo kuna sehemu unagusa, unaweka joto la size ya kati, unaona, unagusa hapo katikati, unaona hapo hivyo unagusa hapo, unakuwa nguo zako zinakauka kulingana na kile kiwango ambacho unachokitaka. Ukizidisha hapo kiwe kijoto la hali ya juu, unakuja kutoa nguo zako kwenye mashine unazikuta zimeharibika, zimeungua. Ya hata mashine pia inabidi ubalance kitu kama hicho. So guys, hivyo ndo tunavyotumika huku Marekani na Ulaya pia. So ndugu mtazamaji, nadhani umejifunza kitu hapo na umeelewa maisha ya Ulaya na Marekani na sehemu nyinginezo tofauti, watu ndivyo ambavyo wanavyoishi. So guys, hayo ndo maisha, hamna maisha mengine. Ndugu mtazamaji, asante sana kwa muda wako. Usisahau subscribe, kulike na kushare.